Kuna msemo unasema Kigoma ni mwisho wa reli, lakini uzee sio mwisho wa reli hata siku moja. Unafikisha miaka 60 unastaafu serikalini, lakini ukiingia mtaani kuna fedha nyingi zaidi ambazo unatakiwa kuzipata kutokana na fursa ambazo ukizichangamkia za tenda za serikali. Leo PPRA imepiga kambi hapa katika ofisi za TARURA katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga mjini, na hapa nimekutana na kikundi cha Okoa Wazee ambao wazee wa hapa Rukwa wameamua wapige kazi na wajipatie mamilioni ya fedha ambayo yametengwa na serikali hii ya awamu ya sita. Tutapiga nao story, tutaongea nao, tutakuhamasisha wewe kijana uweze kufahamu jinsi gani ya kupata hizi fursa na kusikia na kuona, wanasema ndio dawa ya mtu ambaye hana imani. Usipolielewa hili hapa basi tena. Karibu sana, mimi naitwa Joseph Mozi, ni afisa uhusiano kwa umma kutoka PPRA.
Kwa jina mimi naitwa Mzee Joseph Paulo Ngua, ni mzee ninayekaa kata ya Mazwi. Kikundi chetu tulianzisha kikundi hiki tukiwa watu 9, kwa maana ya kwamba wakina mama wako 4 na sisi tuko 5. Kwa hiyo kikundi chetu tumekianza tangu mwaka jana na tulikisajili kutoka manispaa, tulianzia manispaa hatimaye mpaka tukapata hati ya usajili wa ukandarasi huu mdogo labor base. Kwa maana hiyo kikundi hiki baada ya kukipata, baada ya kupata usajili na baada ya kupata maelekezo ambayo yaliyotolewa na serikali, tukaiona kwamba hii ni fursa ambayo kwa kweli kwa sisi wazee inaweza ikatuokoa, badala ya kukaa tunaota moto au tunaota jua au kucheza bao.
au mnacheza bao tu
Tukaona hata tunaweza tukafa haraka, ngoja tuingie kwenye fursa hii ambayo kwa kweli hatuna budi kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili ili kuokoa wazee tusije tukafa haraka, alafu watu wakashindwa kupata ushauri kutoka kwa wazee,
kuchota busara.
Kwa hiyo tuko hapa Rukwa Sumbawanga, sisi ni wenyeji wa hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa hii kazi ambayo kwa kweli TARURA wametuwezesha kufanya na tunaendelea kuwezeshwa kufanya, na hata viongozi kwa kweli wa TARURA wanatusaidia sana katika kutuelekeza katika kufanya kazi, ili tusije tukafanya kazi ya hovyo hovyo, tufanye kazi ya uhakika. Na kwa maelekezo vile vile ya mkuu wetu wa mkoa, amekuwa anaeleza zaidi hasa katika kuwasaidia vijana, wakina mama na wazee ili waweze kufanya kazi katika ndani ya mkoa huu ili tuimarishe uchumi ndani ya mkoa wetu.
Mimi ni mzee kwa sasa wa miaka 86. Wametutambua, wametuona na wametupa kazi kwa kweli nyepesi hapa hapa mjini. Kwa hiyo hata kucontrol, kusimamia vijana wetu, kazi haikutuchukua muda mrefu. Karibu tuna wiki 3 tukisha kamilisha kabisa, isipokuwa kwa mipango yao ya utaratibu wao wa kukagua lazima washiriki wawe wengi, wawe ya kutosha timu. Ndio maana tumechelewa hata kupata kwa kasenti.
Mimi kwa jina naitwa Stanley Wilfred Mkulungu. Ni mmoja wa memba wa kikundi hiki cha Okoa Wazee na ni katibu wa kikundi. Mimi ndo katibu wa kikundi. Kikundi hiki kama alivyosema mwenyekiti tulikianzisha toka mwaka 2000 na kikapata 2020 na kikapata usajili mwaka 2021. Tunashukuru kwamba baada hapo kilisajiliwa kama kikundi cha Labor Base kwa ajili ya kazi ndogo ndogo, kazi za kufyeka, kufagia barabara, kufukua mitaro.
Na tunashukuru kwamba baada ya kusajili kikundi tuliotenda tukapata kazi. Tulianza kupata kazi TANROADS, lakini baadaye zilivyokuja kutangazwa na huku TARURA tukaomba nako tukapata. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba na wenyewe wanajali sana.
Kikundi chetu kinaitwa Okoa Wazee Kata ya Mazwi. Ndio kikundi chetu tulikisajili kwa jina hilo, na kinashughulika vile vile na kazi hizi aidha za kufyeka, kufukua mitaro kama kufukua makalvati kama yameziba, na kusafisha na kupalia barabara na kusafisha barabara. Pesa ambazo kwa kweli tumekuwa tukilipwa kabla au baada ya kabla ya kukatwa kodi na nini, tulikuwa tunalipwa milioni 30, milioni 20, milioni 40 kulingana na kazi ambazo au vipimo ambavyo kazi tunazopewa za kiasi hicho ndizo tunazolipwa. Zaidi ya hapo, kwanza mwanzo hatukuamini kwamba baada ya kazi tukapata hizi hela ambazo wala hata tulipokuwa tunafanya kazi kabla hata ya kustaafu tulikuwa tuzipati. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo tuliyoiona kwamba mtu nalipo hizi. Kipindi hicho ilikuwa wakati ndio tunastaafu, tulilipwa shilingi milioni 1.5. Sasa ukilinganisha na hizi ambazo tulizolipwa hizi
milioni 30,
milioni 30 au milioni 40, unakuta ni pesa nyingi.
Mzee wangu anasema wanalipwa kati ya milioni 30, milioni 40, milioni 20. Wazee. Ni kazi hizi za kufyeka, kazi za kuzibua mitaro, kazi za kutengeneza makalavati, yani kuyarekebisha vizuri, kufagia barabara, lakini zinatajwa hizo. Ngoja tuulize wazee wangu, kuna kufyeka hapo, huwa mnawaajiri akina nani au mnafyeka wenyewe?
Sisi huwa tunaajiri vijana ambao kwa kweli wana nguvu. Sasa wanakaa hawana kazi. Sasa tunawaambia nyie vijana njoni mtusaidie huku. Wakija basi tunakuja kusaidiana, tunasaidiana katika kupunguza maisha na makali kwa vijana.
Na bahati nzuri katika kikundi chetu tuna mchanganyiko, tuna na wakina mama wako kwenye hicho kikundi ambao ni wazee. Kwa hiyo na wenyewe wanapata sehemu ya mgao, wanalea wajukuu, wanalea na wengine hata wanatunza wazee wao. Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Kashinde Malilo, ni mhandisi ama tuseme engineer TARURA. Nipo katika kitengo cha manunuzi ambapo kwa upande wangu 90% nadili na vikundi hivi, na huwa mara nyingi nikitembea huko mitaani wapi najaribu kuwapa elimu, kuwahamasisha kuhusiana na ishu hizi za vikundi, umuhimu wake. Tangu TARURA ianze 2017 tulipewa waraka huu ambao unahusiana na kuwapa kazi vikundi. Na bahati mbaya wakati tunaanzaanza kazi hivi vikundi vilikuwa havipo. Tumeenda navyo kama miaka miwili mitatu, mnatangaza kazi hawapo. Kwa hiyo nilivyoanza kuhamasisha watu watengeneze vikundi, kwa sababu serikali imetoa maelekezo na ina fungu kabisa la uwezeshaji kwa hivyo vikundi. Kwa hiyo hilo nilifanikiwa. Mpaka sasa hivi bado naendelea kuwahamasisha na vikundi vichache sana. Na hata kazi za mwaka huu bado ni chache tulizozitoa kulingana na vikundi tulivyonazo. Lakini tunavyozidi kuwaelimisha kila siku, ninavyoendelea kuwaelimisha, nikikutana na wengine nawapa faida Za vikundi, kikundi hiki kitakusaidia, kikundi hiki ni hivi, usajili wake uko hivi. Kwa hiyo wanao wanapata elimu, wanahamasika. Kwa hiyo nafikiri mpaka tukifikia 2025 tutakuwa na vikundi vya kutosha, na kama TARURA tutafikia lengo. Maana mpaka sasa hivi hatujafikia lengo of course, kulingana na uchache na uhaba wa vikundi. Tuna vikundi vichache kama hivi wazee hapa tunavyo sijui viwili, kimoja ni kimoja tu ambacho kinahusiana na wazee. At least wakina mama wako wamesogea, wanawake ya kikundi cha wanawake tunavyo kama vitano sijui, tuna vikundi bado vichache. Kwa hiyo tunaendelea na uhamasishaji ili hizi pesa tuwe tunafikia lengo, kwa sababu tuna 30% ya budget. Kwa hiyo tunataka tufikie hilo lengo, lakini tunaamini mpaka muda unavyozidi kwenda tutapata vikundi vya kutosha.
Kwa utaratibu huu, kwa kweli serikali yetu imetusaidia sana kuweka urafiki na vijana watoto wetu. Maana wazee ukishastaafu unangoja mtoto atakuletea sijui, unangoja kuletea chakula, hela sijui ya nini, ulizoea kula nyama, wasipokuletea ugomvi, unagombana nao, hawatujali, unaona nini nini. Lakini kwa hivi kweli hata watoto kama wanakusaidia kwa nafasi zao, maana wenyewe wanajenga maisha yao. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa utaratibu na tunashukuru vile vile hawa wanaotupatia kazi kuwa na moyo huo. Nashukuru sana.
Ukiangalia kama alivyosema mhandisi hapa kwamba vikundi ambavyo vipo ni vya wazee tu na wakina mama, lakini hizi fedha zimetolewa zimelenga vikundi zaidi, nadhani kuna vijana na walemavu. Lakini ukiangalia katika mkoa wetu hakuna kabisa vikundi vya vijana, hakuna. Lakini fursa zipo kama hizi. Unajua wengi hawaamini kwamba kuna hizi fursa, hawaamini hilo. Sasa baadaye wakija wakiona mnafanikiwa ndio hapo wanapendelewa, wanafanya nini eh? Lakini fursa hizi za kila mtu, za kila mtu ziko wazi. Wakina mama, mimi nawasihi sana wakina mama, hebu wawe na mwamko. Wakina mama wako juu kidogo, lakini vijana hebu wawe na mwamko huo, wajitahidi sana kuanzisha vikundi hivi vidogo vidogo. Tuseme hata wakianza na vikundi vya ujasiriamali, baadaye wanafanya registration hivi vinasajiliwa kama labor base na nini. Fursa zipo, fedha zipo. Kwa kweli serikali inajitahidi sana, inajitahidi sana kujali hivi vikundi na pesa zipo nyingi, ila tu ni ile uthubutu. Walio wengi wanaogopa kuthubutu, lakini kama wangekuwa na thubutu na tungeenda mbali, na hata mkoa wetu na hata taifa letu kwa kweli lingekuwa na watu ambao ni wachapakazi, ni watendakazi.
Yaani kwa bajeti ya mwaka huu wa fedha 2022/23 vijana peke yao wana zaidi ya bilioni 900, wazee wana zaidi ya bilioni 450, lakini wazee wanaajiri vijana na vijana wanatafutwa hawaonekani mpaka atakapopata wazee tenda, alafu wanawaajiri vijana.
Kwa mfano jana nilikuwa katika pita pita yangu kutafuta nani, kwenda kumtafutia mkorochi dawa, ambaye ndio mkorochi wangu anayenilea.
Mkorochi ni nini?
Mke wangu.
Chukua hiyo mkorochi. Mkorochi ni
bibi, ni bibi.
Bibi mke wako. Mkorochi.
Ni mzee, mama wa makamu mzee.
Lakini mke wako.
Mke wangu. Sasa tumekutana na kijana, natoka pale. Ananiambia mzee, shikamoo. Nikamwambia marahaba. Akasimama, nikamwambia una shida gani? Akanambia sijakula. Naomba wanaita hao vijana wanaita buku. Naomba buku. Buku ndio nini? Akanambia buku shilingi 1000. Buku ndio mnasema shilingi 1000. Nikamwambia mimi hiyo buku sina. Sina kabisa buku. Akanambia sijakula mimi tangu jana, basi nisaidie hata Wanasema nisaidie hata jero. Sasa nikamwambia jero, jero ndio nini? Akanambia 500. Nikamwambia hiyo jero unayozungumza mimi sina, mimi sina. Nikamwambia hapa ninakuja kumchukulia mkorochi dawa mke wangu. Akanambia kwani haijabaki hata jero? Nikamwambia sina hata senti 10. Kwa hiyo vijana kwa kweli wajitokeze, fursa zipo, isipokuwa hawajui namna ya kuzitumia hizi fursa. Sasa ndio kipindi cha kuchangamkia hili. Hawa vijana ambao sasa hivi wamefumuka kwa mtindo huu, ambao vile vile wanajiita sijui panya road sijui nini, hao watu hawa vijana watatumaliza sisi wazee.
Kumbe wangeweza kufyeka,
Wangeweza kufyeka wakapata hela, wakafukua mitaro wakapata hela.
Tunaye mtaalamu wetu kutoka PPRA Bi Mwanaisha Molel, yeye anataka kutuelezea kuhusiana na jinsi gani ambavyo kijana wewe unaweza ukajiajiri na unaweza ukajisajili na ukapata nafasi pia ya kupata kati ya zile bilioni 900 ambazo zinatengwa kwenye bajeti ya serikali kwa ajili yako kijana.
Asante sana Bwana Jose. Nashukuru tumepata testimony kutoka kwa wazee wa kutoka kikundi cha Okoa Wazee hapa Rukwa, jinsi walivyoweza kujisajili, kukamilisha process ya kujisajili, kuomba kazi TARURA mkoa wa Rukwa, kupata, kushinda mikataba na mwisho leo wamekuja kufuatilia fedha zao na kuweza kulipwa fedha zao. Hivyo nakuasa kijana mwenzangu, fika kwenye halmashauri iliyo karibu na wewe, jisajili kikundi kisichozidi watu 20 na kinachoanzia watu 5, kuwa na namba ya NIDA, kuwa na usajili TIN namba kutoka TRA, kuwa na shughuli ambayo mnajihusisha nayo, either ni labor base kama wazee au kazi nyingine, ili uweze kunufaika na fursa hizi kama wazee hawa walivyonufaika.
Kama ambavyo umesikiliza kutoka kwa wazee hawa wa kikundi cha Okoa Wazee kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, wao wameshajipatia mamilioni ya fedha kuanzia milioni 30, milioni 40 kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Umesikia pia kutoka kwa mtaalam wa PPRA, mtaalamu wa ununuzi Bi Mwanaisha Molel, ambaye amekueleza hatua za kufanya ili uweze kupata hizo zabuni. Lakini pamoja na hayo tulikuwa pia na mhandisi kutoka TARURA hapa Rukwa ambaye ametuelezea vizuri zaidi jinsi ambavyo vikundi vinajitokeza, jinsi ambavyo wanawalipa na kwamba pesa zipo, kazi zipo, vijana wajitokezi, wazee pia angalau wapo lakini wachache, akina mama bado wapo, amini wanawake bado wapo lakini pia ni wachache. Fursa ipo, serikali ya awamu ya sita imetoa fursa hii kwa ajili ya makundi maalum, asilimia 30 imetengwa kwa ajili yenu. Ni mabilioni ya fedha ambayo yanarudi kwa sababu tu haupo. Lianzishe, amka. Mimi naitwa Joseph Muhozi, ni afisa uhusiano kwa umma PPRA. Asanteni sana wazee wangu, wahamasisheni tena vijana wetu waendelee kuchangamkia hizi fursa. Asante.